Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. Kwa jina naitwa Witness. Kama ni mgeni karibu sana, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na leo ninaongea tabia tano ambazo unaweza ukazipata au ukaambukizwa unapokuja Ulaya, hasa kwa Denmark naongelea, lakini nchi zote za Ulaya zinakuwa kama zinafanana na tabia. Aya, namba moja, ulevi. Watu wa huko wanakunywa sana pombe. Pombe ni kitu cha kawaida. Unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu kutembea ukakutana kabisa wako na zile cabin, zile shelf za pombe. Ni kitu cha kawaida kabisa. Watu huku wanakunywa sana pombe, na hasa kwa Wadanish. Wadanish wanaonekana ni watu ambao wako very shy, ni kama wako closed. Wakiwa katika hali ya kawaida sio waongeaji, umeona? Yeah. Lakini ukaenda usiku kwenye party ambapo Wadanish wameshakunywa pombe, wao ni waongeaji sana, ndio utakuta wana socialize. Sasa ni mtu hata anakuja na kusemesha, anaongea, unashangaa niko Denmark au niko wapi? Ehe, kwa hiyo kwa hali ya kawaida hawaongei, lakini akishakunywa wanachangamka. Kwa hiyo una hatari ya kuwa mlevi, umeona, endapo ukija Ulaya na ukakutana saiko yako wote ni wanywaji, kwa sababu ndio utaanza kwa kunywa kwa kunywa, mwishowe unazoea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza cha kujihadhari nacho. Cha pili, kuvuta sigara. Watu huku wanavuta sana sigara ya sio vijana, vijana wanavuta sana sigara, watu wazima. Na ukiwa unaenda sehemu tuseme airport za huku Ulaya zina sehemu kabisa ya kuvuta sigara, smoking area, kwa sababu huwezi kusmoke kila sehemu, lakini wana vijumba vya kuvuta sigara. Ukienda stesheni wana sehemu za watu ambao wanakaa na kuvuta sigara. Kwa hiyo sigara huku ni kitu cha kawaida ambapo wameshatengenezewa kabisa miundombinu ya wavuta sigara. Kwa hiyo una hatari ya kujaribu au ya kuvuta sigara, wakati Tanzania hata Afrika mtu ambaye anavuta sigara ni mtu ambaye ako na low class, umeona? Yaani ni mtu ambaye ni wa hali ya chini. Huwezi kukuta manager labda anavuta sigara, umeona? Watu wa kawaida sana wa hali ya chini ndio wanaovuta sigara, lakini huku sigara ni kitu cha kawaida. Hiyo ni hatari namba mbili. Hatari namba tatu, una hatari ya kuwa antisocial, kwa sababu huku watu ni antisocial, umeona? Ehe, ni antisocial, hawajui majirani, hawasalimii, umeona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukakaa huku ukienda Tanzania na unajikuta antisocial. Yaani ukifika Tanzania watu hawakuelewi, wanakuona umekuwa mzungu. Ya hiyo pia ni changamoto, umeona, ya hiyo ya antisocial. Na unajikuta pia kwa sababu unakuta huku hakuna wageni, hakuna surprise visit huku. Yaani kila mtu anayekuja nyumbani kwako una taarifa naye, hakuna yule mtu anagonga, "Ah, nimekuja kutembelea." Kwa hiyo unajikuta ukienda Tanzania watu ambao wanakuja bila taarifa, watu ambao wanakuchelewesha, unaona unawakasirikia. Yeah, hivyo ni vitu vitatu. Cha nne, una hatari ya kula chocolate sana, sukari. Sukari ya huku jamani ni nyingi sana. Wakati nimefika nilikuwa natengeneza mandazi kwa testi ya Tanzania, mandazi ya sukari ya Tanzania nikawa natengeneza, lakini nilikuja kuambiwa na mtu ambaye nilimtengenezea mandazi ambaye ameishi kwa muda mrefu, akaniambia naomba hayo mandazi uyaongezee sukari. Sukari naona kama ni ndogo, wakati kwa Tanzania ile mandazi yako kawaida. Umeona? Kwa hiyo una hatari ya kuwa na wanasema sweet tooth usipojiangalia. Kendi za huku jamani, pipi za huku ni tamu. Mimi nikiwapaga watu pipi za Tanzania wanasema wow, hii pipi haina sukari, pipi kifua Tanzania au pipi ukwaju au pipi orange, umeona? Kwa hiyo unakuwa una hatari ya kuwa na sweet tooth kwa sababu chocolate zao ni tamu sana, pipi zao ni tamu sana, hata keki zao zina sukari nyingi. Mimi naona kwa Mtanzania kama mimi kuna sukari nyingi. Yeah, ukienda pia ukanunua hizi donuts na nini zina sukari. Kwa hiyo mimi binafsi nimeshajiepusha. Mimi sili pipi za Kidanish kwa sababu nilivyoonja tu nikaona kuna sukari nyingi. Sitaki kuwa comfortable. Na kuna muda unasikia umekuwa comfortable, yaani ile sukari haikusumbui tena kwa sababu umeshazoea. Yeah. Kwa hiyo hakikisha ukifika huku ujiepushe na mambo ya sukari sana, kwa sababu kweli unaweza ukawa addicted, unaweza ukawa addicted. Hizo ni tabia nne mbaya. Haya, tabia ya mwisho mbaya huku hawasafishi viatu.
Ya, unaweza ukajikuta hata na wewe haujali hata unavyovaa huku, watu pia hawajali, yani mtu navaaje. Umeona, Tanzania tunajua kuvaa na tunajali, umeona. Na hata Tanzania ukitoka ovyo kazini, rafiki yako hata atakwambia, "Hey jamani, leo umevaaje? Umeona mbona viatu vyako ni vichafu, hujasafisha, au mbona shati lako limekaa hivi halijanyoshwa." Huku hautaambiwa ya huku hautaambiwa hata ukiwa umeenda kazini huko rough, mtu atakwambia, kwa sababu huku wana tabia kwamba sorry, mtu anaingilia privacy yako, anasema hapana, hii ni kitu private sana, siwezi kuingilia. Kwa hiyo pia una hatari ya kujisahau, kwa sababu hakuna mtu atakaye kufanyaje, atakaye kushtua, na watu huko wasafishi viatu, sio utamaduni wao. Japo wana barabara nzuri hizi za rami, lakini viatu pia vinachafuka with time. Kwa hiyo huku unakutana na mtu ambaye amenunua kiatu, tangu amenunua kiatu mpaka kinaisha na kitupa, hajawahi kukifua. Unakutana na watu wana viatu vichafu na wamependeza. Yeah, kwa hiyo yeah, hizo ndio tabia ambazo nimeziainisha, lakini tabia mbaya sana ni hiyo ya ulevi na kuvuta sigara. Kwa hiyo unapotaka kuja Ulaya, hakikisha una hicho kitu umekiweka kwenye mind na unapanga kukiepuka, kwa sababu pia sio nzuri kwa afya. Yeah. Lakini tabia ambayo utaipenda sasa, tuangalie tabia ambayo utaipenda. Utamaduni wa kuendesha baskeli, huku wanaendesha sana baskeli, huku wanafanya mazoezi. Denmark wanafanya sana mazoezi. Kwa mfano kama sehemu nayoishi hapa kuna gym mbili, umeona? Yaani ziko karibu karibu. Ukitembea huku ni 5 minutes, ukitembea huku ni 3 minutes na the same ni moja. Yaani huku Denmark kila unapoenda, kila city ina gym, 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 gym. Watu wanafanya sana gym, watu wanafanya sana zoezi. Ya, kwa hiyo ni tabia nzuri ambayo pia unaweza ukaipenda na ukaiadapt. Mhm. Yeah. Na tabia nyingine nzuri huku niliyoiona, wazazi wako karibu sana na familia zao. Baba akitoka kazini, mume akitoka kazini, direct anakuja nyumbani. Labda akipita anapita labda kwenye grocery kununua vitu anarudi, au atakwambia labda nimepita sehemu fulani kunyoa na anarudi. Yaani mtu huku akitoka kazini anakuwa anataka kwenda kwenye familia yake, kuona watoto wake, kuona mke wake. Tofauti na Afrika na Tanzania, mtu akitoka kazini anataka kukutana na marafiki zake, anataka kwenda kulewa, anataka kwenda kukaa kijiweni, vitu kama hivyo, umeona? Ehe. Na huku watoto, familia iko ina part kubwa sana, tofauti na Tanzania. Hii ni tabia ambayo siipendi kwa Watanzania. Mhm. Samanini wazazi jamani, nawasema leo, wa baba na wamama, unakuta wanawapenda sana wageni kuliko watoto. Umeona? Watoto wanatumia vyombo vya kuvunjika, vyombo vizuri siku wageni wakija. Watoto wanakula kuku, vyakula vizuri siku wageni wakija. Umeona? Yaani mzazi yuko tayari amtoe mtoto, yaani awe na wageni wengi hadi amtoe mtoto wake kitandani, amwambie hivi, "Mwanangu, hebu kalale chini, mgeni alale." Jamani, huyo mgeni kwa nini asilale chini? Umeona? Ya, kwa hiyo watoto huku wanapewa kipaumbele, yaani wazazi wanawapenda watoto wao. Sio kwamba wazazi wetu hawatupendi, lakini wanataka kumfurahisha mgeni. Umeona? Wakati mtoto wako ni muhimu sana kuliko huyo mgeni, na ndio maana vitu vingi vimekuwa vikiendelea, watoto wananyanyaswa na maanko wao au mashangazi zao wanawafanyia tabia mbaya. Unaona, mgeni anapewa kipaumbele, yaani kwenye familia ya Kiafrika mgeni anapewa kipaumbele kuliko mtoto. Umeona? Halafu na ile tabia nyingine mbaya ya wababa kula firigisi, ya baba kula firigisi, yaani vyakula vitamu vitamu ni vya wababa, paja, firigisi, watoto wanakula shingo. Wakati wewe baba mtu mzima umeshakuwa, yaani wewe umeshakuwa na nutrients, huyu mtoto ndo anakuwa vitu vizuri, sijui maziwa nini, anapewa baba. Umeona, watoto wanapewa tu vitu vidogo. Wababa pia ni wachoyo, nadhani pia huo ni uroho, wala sio mama eti anampenda baba eti, yaani huku Tanzania baba ndio wako anatakiwa kula vizuri kuliko watoto. Watoto hao ndio wanakuwa wanahitaji nutrients. Ya hiyo tabia kwa kweli inakera. Unakuta mtoto ana miaka hadi 20 akishajitegemea, siku akinunua kuku yake ndo anakula firigisi. Najua nimewagusa wengi by the way, yeah, hayo ni maoni yangu na nadhani wengine pia mtakubaliana na mimi. Aya, nyingine tabia ambayo ni mbaya ambayo siipendi kwa Tanzania ni ipi tena nimesahau. Ya, lakini ni hiyo hiyo tu ya familia kwamba ehe, tabia nyingine ni mbaya kwamba mnaenda kwenye sherehe, mnaenda msibani, sehemu yoyote tu ile, hata nyumbani, anayepewa kipaumbele kula ni mbaba, mtu mzima kwanza. Watu wanasema hivi, watu wazima, watu wazima kwanza waanze kula, watoto mwishoni. Jamani, kibiolojia kabisa, kibiolojia tunajua mtoto uwezo wa mtoto kula ni mtoto kula uwezo wake ni mdogo, hali sana. Kwa hiyo kama hali sana, hata atawahi kusikia njaa haraka, umeona? Aha, kwa hiyo unakuta wenyewe technically ndio wana njaa, yaani biologically na technically wenyewe ndio wana njaa, lakini wanapewa kipaumbele Watu wazima kwanza, watoto wanakuwa mwishoni, watoto wameshachoka, wameshakuwa na njaa. Tubadilishe utaratibu jamani. Kwenye function mtoto ndio anatakiwa aanze kula, kwa sababu yeye ndio ana njaa na bado pia akili yake inahitaji chakula, mwili wake bado unahitaji chakula, apewe kipaumbele. Huku hiyo ni tabia nzuri kabisa, nimeiona. Huku ukienda hata kwenye hizi functions nini, wanaoanza kupewa kipaumbele ni children. Wanawaambia watoto kwanza ndio wanakula, kwa sababu watu wazima nyewe hamtakufa na mmeshakuwa tayari, yani hamfi na njaa. Yeah, so I hope that you like this video. Kama ipenda, give it a like, subscribe and share. So bye bye and see you in the next video.